Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ulionipa, na kwa sababu ya changamoto ya muda niende moja kwa moja kwamba katika halmashauri kuna baadhi ya halmashauri zetu ambazo zina wazabuni na wakandarasi ambao walishatoa huduma muda mrefu mpaka leo hii hawajalipwa fedha zao, na hii ni kutokana na zile halmashauri kuelemewa na changamoto za kimapato. Kwa hiyo wameshindwa kuwalipa wakandarasi na wazabuni hawa ambao walishakwisha toa huduma. Matokeo yake wananchi hao wanateseka sana, wanauza nyumba zao, wanakimbia miji yao, wamefilisika, mateso makubwa. Watu walishatujengea shule tayari zinafanya kazi, barabara zinafanya kazi, miradi ya maji inafanya kazi, lakini hawajalipwa na serikali. Ombi langu waziri, aratibu madeni yote ya halmashauri zilizoelemewa kulipa madeni ya wananchi hawa ili wazabuni na wakandarasi hawa wapate haki yao. La pili, tunao waheshimiwa madiwani, tunao waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, tunao waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunakubaliana sote hapa umuhimu wa hawa viongozi. Lakini viongozi hawa madiwani wetu ambao leo tunaidhinisha trilioni 7.68 waende kuzisimamia hawalipwi. Malipo ya waheshimiwa madiwani ni madogo mno kiasi kwamba hawawezi kuhimili na usimamizi huo wala kukizi mahitaji ya shughuli zao wanazozifanya. Wenye viti wetu wa vitongoji na vijiji hawalipwi kabisa. Tatizo ni nini? Viongozi hawa wamesacrifice muda wao wote kwa ajili ya kuitumikia serikali. Wanachangisha michango. Tunataka madarasa, wao ndio wanaochangisha. Tunataka zahanati, wao ndio wanaofanya. Tunataka mkutano wa hadhara, wao ndio wanaofanya. Kwa nini hawalipi viongozi hawa? Sababu za kutokulipwa ni nini? Sababu za kutokulipwa ni nini? Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji analipwa, watendaji wengine wote kwenye kijiji hata 30 wanalipwa. Mwenyekiti wa kijiji mshahara wake unakosekana. Ni nani huko serikalini ambaye alishakataa hawa viongozi wasilipwe mishahara yao inayostahili kulingana na kazi wanazozifanya? Na shauri serikali ifanye maamuzi ya kuwalipa hawa viongozi ili na wao waweze kutoa huduma sawa sawa. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni hili swala la tumezungumzia kupeleka trilioni 7.68 kwa halmashauri zetu. Kwanza nikubaliane kwamba hizi fedha ni ndogo kulingana na mahitaji tuliyo nayo, mahitaji ya barabara, mahitaji ya maji, mahitaji ya zahanati na huduma mbalimbali kwenye maeneo yetu ya serikali za mitaa, na kwamba hili ndio eneo muhimu sana ambalo wananchi wetu wanapata huduma moja kwa moja. Lakini Mheshimiwa Spika, tunapeleka fedha eneo ambalo tayari lina changamoto nyingi, kama tulivyoona taarifa ya CAG kwamba hati safi zinazidi kuporomoka, hati zenye mashaka zinazidi kuporomoka na kwenda kwenye hati mbaya. Maanake tunapeleka fedha eneo ambalo lina changamoto kubwa sana ya usimamizi. Sasa hizi changamoto kwa nini zimekuwa za kudumu? Nadhani hapa kuna kazi ambayo haijafanyika sawa sawa. Moja, na hii kazi tukitaka tuifanye sawa sawa lazima tuzifanye zile activity zote zinazohusika kikamilifu ili tuweze kukomesha. Haiwezekani bunge hili kila likikutana linazungumzia watu kutokusimamia fedha vizuri, watu kupata hati chafu. Mheshimiwa Spika, kwa mfano tunaweza leo tukazungumza halmashauri zimepata hati mbaya na hati chafu, lakini unakuta watumishi wanaohusika hata na kuandaa hizi hawapo. Unakuta hakuna wahasibu, unakuta hakuna wakaguzi. Unapataje hati safi katika mazingira hayo? Mkaguzi hapa anasema nafasi 510 zinakaimiwa. Kwa nini nafasi 510 zikaimiwe? Pungufu mpaka wa watumishi wakuu wa idara, wakurugenzi, wakuu wa vitengo. Tunakuwaje na upungufu na watu hawa? Kwa nini hizi nafasi zizibwe mara moja? Mheshimiwa Spika, kwa mfano hivi, kwa nini tuendelee na utaratibu wa mpaka wa kufanya wa vetting na mambo ya seniority katika kuajiri? Hivi kuna shida gani wakurugenzi, wakuu wa idara na wakuu wa vitengo wakapatikana kwa njia ya ushindani tu? Tuna vijana wengi competent sasa hivi. Sasa unafanya vetting miaka mitatu, unampata mtu uliyemfanyia vetting miaka mitatu, halafu miezi 6 unamtumbua kwa kutokuwa na uwezo. Kwa nini tusifanye ushindani? Wakafanya wolo, wakafanya written, tukapata competent vijana tunao wa sekta zote competent kabisa. Kwa nini tuende na mambo haya? Mheshimiwa Spika, nafasi hizi zijazwe na tusikubali kuwa na upungufu wa mpaka watu wataalamu. Mtu unakuwa na upungufu, mtu wa kusoma x-ray ni mmoja, alafu unakuwa na mpungufu wa huyo huyo. Kweli Meatu pale leo miaka mitatu x-ray haifanyi kazi, iko pale haifanyi kazi, hakuna mganga wa kusoma, hakuna mtaalamu wa kusoma. La pili, mheshimiwa, tunao hawa wakaguzi wetu. Hivi tunapataje hati chafu? TAMISEMI mnapataje hati chafu wakati una kitengo cha ukaguzi?
Ambacho kinatoa taarifa kila robo mwaka. Mnazisimamiaje hizo taarifa? Mnazicoordinate vipi zile taarifa za ukaguzi mpaka muingie kwenye hati chafu? Hapa kuna tatizo kubwa la usimamizi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa,
Asante sana Mheshimiwa Luhaga Mpina.
nashukuru sana kwa nafasi.
Mheshimiwa.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.